Haya ni mazoezi ya mwisho ya Real Bamako ambao wanafanya hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuelekea mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao utapigwa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ni ngarambe ya dakika 90 ambayo itakwenda kuumana kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kumbukumbu nzuri kwamba mchezo wa kwanza ambao walikutana Yanga dhidi ya Real Bamako ulimalizika kwa sare ya 1-1 na wote kutoshana alama. Dakika za jioni Real Bamako akirudi kambani na kufanya mchezo kuisha kwa sare ya kufanana. Jumatano wakutana tena hapa Benjamin Mkapa saa 1 kamili za usiku. Kila mtu anafahamu, anatamani kuona mchezo huo unakwenda kuishaje na nani atafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kwa ajili ya kujihakikishia vizuri kukaa kwenye kundi na mwishowe kuvuka hatua ya makundi na kufika hatua ya robo fainali kama ambavyo wengi wanatamani kuona Young Africans wakilifanya hilo kwa taifa la Tanzania. Real Bamako ndo hawa, mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa Jumatano. Mpenja TV tuko hapa, lengo ni kuhabarisha na kukujuza kila kinachoendelea kabla na baada ya michezo hii ya kimataifa kufika tamati. Kunako kombe la shirikisho Afrika, kundi ambalo wanacheza Young Africans na Real Bamako ni kundi D, ambalo wanaongoza kundi hilo ni US Monastir kutoka pale Tunisia, huku nafasi ya pili akisimamia Young Africans na TP Mazembe akishika nafasi ya tatu na Real Bamako akishika nafasi ya nne na ya mwisho wakiwa na alama zao mbili. Mpaka sasa hakuna mchezo hata mmoja ambao wamefanikiwa kuchukua alama tatu. Wamefanikiwa kuchukua sare tu kwenye michezo yote miwili ambayo wamekwisha kuicheza.
La Tanzania inakuwa imepeleka vizuri kabisa. Hao ni Real Bamako, wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwishoni mwishoni kabisa kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano hao ni Real Bamako. Nyosha viungo hapo. Kwa ni kawaida kwa kila klabu inapokuwa imefika nchini kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sababu ya kwanza ni kuweza kukagua sehemu yao ya kazi, sehemu yao ambapo ndipo watakapokwenda kucheza mchezo wao au kazi yao, na sababu ya pili ni kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kuweza kuweka sawa misuli. Unafahamu wametoka safarini hapa, kama wametoka safarini bila shaka kuna uchovu hapa na pale. Hawa ni wachezaji wa Real Bamako, lakini kwa kuna goalkeeper akizoea kufanya mazoezi hapa na pale ili waweze Real Bamako ni klabu ambayo ina wachezaji warefu kweli kweli, kama unaweza kuona.
Sawa misuli, unafahamu wametoka safarini hapa, kama wametoka safarini bila shaka kuna uchovu hapa na pale. Hawa ni wachezaji wa Real Bamako, lakini kwa kufanya mazoezi hapa na pale Real Bamako ni klabu ambayo ina wachezaji warefu kwelikweli, kama unaweza kuona
Kwa
Tanzania inakuwa imepeperuka vizuri kabisa. Hao ni Real Bamako, Real Bamako wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwishoni mwishoni kabisa kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano hao ni Real Bamako. Nyosha viungo hapo. Kwa ni kawaida kwa kila klabu inapokuwa imefika nchini kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sababu ya kwanza ni kuweza kukagua sehemu yao ya kazi, sehemu yao ambapo ndipo watakapokwenda kucheza mchezo wao au kazi yao, na sababu ya pili ni kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kuweza kuweka sawa misuli. Unafahamu wametoka safarini hapa, kama wametoka safarini bila shaka kuna uchovu hapa na pale. Hawa ni wachezaji wa Real Bamako,
Ina wachezaji warefu kwelikweli, kama unaweza kuona.
Kufanya mazoezi ya mwisho kuweza kuweka sawa misuli. Unafahamu wametoka safarini hawa, kama wametoka safarini bila shaka kuna uchovu hapa na pale. Hawa ni wachezaji wa Real Bamako na
Kufanya mazoezi hapa na pale.
Real Bamako ni klabu ambayo
Ina wachezaji warefu kweli kweli, kama unaweza kuona.
Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ulivyotazama, hao ni Real Bamako ambao wamefanya mazoezi yao ya mwisho hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa ni kuelekea mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Young Africans, mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa sasa Real Bamako kwenye msimamo wa kundi lao ambalo wanashiriki na Yanga wana jumla ya alama 2 tu kwa michezo yao yote miwili, wamefanikiwa kutoa sare na kuchukua alama moja moja. Jumatano wakutana na Mwananchi hapa. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Kila mtu ana hamu ya kufahamu na kujua mchezo huo unakwenda kuishaje. Lakini nzuri kabisa kwenye mchezo huo ni kutokana na uwepo wa wachezaji wawili kutoka kwenye taifa la Mali ambao wanahudumu kunako klabu ya Young Africans, Djigui Diarra pamoja na Mamadou Doumbia wanapatikana hapo. Wengi wanatamani kuona Yanga wakicheza nyumbani, mchezo utakuwaje dhidi ya Real Bamako. Mazoezi ya mwisho wamefanya hapo kwa ajili ya Ngarambe itakayopigwa Jumatano tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka ni huu 2023. Mpenja TV tuko hapa, lengo ni kuhabarisha na kujuza kila kinachoendelea kwenye michezo hii kabla na baada ya kufikia tamati. Mimi Hussein Mchomvu, nilikuwa na Albert Mringo. Taarifa nzuri ni kwamba tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Tuko na Vunja Bei, wataalamu na watengenezaji na wauzaji pia wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Kaa na sisi mwana michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.